Wakazi wa kata ya Saka, kaunti ya Tana River, wanaishi kwa hofu baada ya mvulana wa umri wa miaka 16 kukanyagwa na kiboko. Mohammed Abdi alikutana na mauti alipokuwa akichunga mifugo ya babake kando ya mto Tana.
Mwakilishi wodi ya Saka katika kaunti ya Tana River, Juma Dido, alisema jamaa wa watu waliouawa na wanyama pori katika eneo hilo hawajafidiwa, ilhali baadhi ya visa hivyo vilitokea miaka 4 iliyopita.
Hii ni mara kila ukame inazunguka inakuja kitu, na tumeshangaa kwa nini KWS hawalipi watu wa compensate. Imewahi kuwa mtu Mlanjo, tulitoa habari hiyo Mzee Hassan, mpaka sasa hajakompensatiwa, na wale wamekuwa nyuma yao walikompensatiwa, na tumepiga ripoti kwa polisi na watu KWS Garissa wamekuja wakaangalia hiyo maiti wakashuhudia na imeenda.
Musa Kone aliyekuwa ameandamana na marehemu Muhammad Abdi wakati wa kisa hicho alielezea jinsi kiboko huyo alivyowashambulia wakiwa kichakani walipokuwa wamepeleka mifugo malishoni.
Tulikuwa tunachunga mbuzi na sisi wawili tulikuwa tunakaa pale, tulikuwa tunapiga stori. Ghafla mbuzi kataramuka pande hii. Sasa wale watatu walikuwa wametoka kurudisha ile mbuzi. Sasa wakati wameanza kutoka walikutana Kiboko. Walipokutana Kiboko sasa wakatawanyika wakakimbia. Kukimbia ghafla akamshika mmoja wetu, na wakati sisi tulitaramuka kule juu tukamkuta akiwa tayari ameshamshika.
Chifu wa eneo hilo Mumina Harun alisema viboko hupenya katika makazi ya watu wakitafuta malisho, na akahimiza shirika la kuhifadhi wanyamapori kuimarisha doria katika eneo la mto Tana ili kupunguza visa vya mzozo kati ya wanyamapori na binadamu.
Hii jamii inaishi hapa ni wafugaji, na mara kwa mara wakati watu wanafuga, wanalisha mifugo yao wakikuja kwa maji huwa wanakumbana na shida kama hii ya kiboko. Hii ni kisa ya tatu ya kiboko imewahi tendeka hapa Saka location. Mimi ninaomba idara ya KWS wachukulie hatua hawa kiboko ambao wanaua kila wakati, kwa sababu sio wote ambao ni hatari. Kuna wale ambao tayari wamekuwa hatari kabisa.
Wakazi waliokuwa wamepanga kumzika Muhammad Abdi katika makaburi ya Madogo walishtumu shirika la KWS kwa kuzembea katika kushughulikia masaibu yao.